Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kwenye biashara tutaungana naye Godwin Mawanja, kwenye michezo tutakuwa ni Wahabi Limei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Wakuu wa nchi Afrika wasaini azimio la pamoja kufanikisha upatikanaji wa nishati ya umeme kwa Waafrika milioni 300. Zaidi ya kaya 400,000 zilizopo manispaa ya Ilemela zilizokuwa katika mpango wa TASAF nchini zaondokana na umaskini. Na katika habari za kimataifa, watu 17 wauawa kwenye mapigano katika mji wa Goma nchini Kongo.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanze na wakuu wa nchi 20 kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika wameshiriki katika mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi, huku Tanzania ikisema inahitaji dola bilioni 13 kwa ajili ya kufanikisha mpango wa kuunganisha umeme kwa asilimia 72 ya wananchi hadi kufikia mwaka 2030, huku kati ya fedha hizo dola bilioni 5 zikitegemewa kutoka sekta binafsi. Goodluck Msola ana undani wa taarifa hii.
Mkutano huu ambao umefanyika kwa siku mbili katika jiji la Dar es Salaam na kuhudhuriwa na wakuu wa nchi, wakuu wa taasisi, mashirika kutoka ndani na nje ya Afrika, umeshuhudia pia utiwaji saini wa makubaliano ya ushirikiano baina ya Benki ya Maendeleo ya Afrika pamoja na Benki ya Dunia kwa ajili ya kufanikisha masuala mbalimbali ya kuendeleza sekta ya nishati katika bara la Afrika. Akihutubia katika mkutano huo, Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema mkutano huo utasaidia mataifa ya Afrika katika kufanikisha upatikanaji wa nishati ya uhakika, huku akieleza mipango ya Tanzania kuwa ni kuongeza uzalishaji wa nishati kwa megawati 2463 za nishati ya umeme kutoka vyanzo mchanganyiko, na hivyo kuwezesha Tanzania kuwa na zaidi ya megawati 5000 zitakazosaidia pia katika mataifa ya ukanda wa mashariki na kusini mwa bara la Afrika.
Ya kuwa wenyeji wa mkutano huu wakuu wa nchi, na tunayapokea maadhimio muhimu ya kuhakikisha uwepo wa nishati ya kuaminika ya bei nafuu na endelevu kwa ajili ya Waafrika wote. Baada ya kusema hayo, mkutano huu sasa waenda una malengo zaidi ya nishati, ni kuziwezesha familia, kuwaondoa mamilioni kutoka katika umaskini na kurejesha matumaini na fursa kwa vijana. Ni mkutano unaohusu ahadi yetu kwa ajili ya mabadiliko, mageuzi ya kiuchumi, kukuza viwanda na kutengeneza ajira katika Afrika yote. Na inahusu kuzitekeleza ahadi ya kuinua jamii zote za Afrika hadi jamii za chini kabisa, na kuhakikisha kwamba hakuna yeyote anayeachwa nyuma. Hivi kwa sasa ni karibu milioni 300 ya Afrika ambao hawapati nishati, ni asilimia 83. Na ukiangalia pia kwa upande wa Asia ya kusini na mashariki wamefikia asilimia 96.6 mwaka 2019, lakini sasa katika Afrika kiwango hicho ni chini ya asilimia 50. Na zaidi ya hapo, Asia ya kusini na mashariki inafikia kwenye lengo la nishati kwa wote ifikapo 2030. Tukiangalia kasi ya sasa ya kupeleka nishati katika Afrika bila pamoja, ifikapo 2030 zaidi ya watu milioni 545 wataendelea kukosa umeme.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina Mohamed pamoja na wadau wa maendeleo kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika kupitia kwa rais wake Akinwumi Adesina na rais wa Benki ya Dunia Ajay Vanga wamesema watahakikisha kiasi cha dola trilioni 1.3 kinapatikana kwa ajili ya kufanikisha misheni 300 pamoja na mipango mingine ya maendeleo barani Afrika ili kusaidia kupunguza umaskini pamoja na tatizo la ajira kwa vijana.
Is expected to only offer jobs to 150 million of these, leaving 3 out of every 5 young people without the opportunity of a job, which gives you not just earning, but dignity.
Wataingia kwenye kundi la nguvu kazi watakaokuwa wanatafuta ajira, na naamini watakuwa miongoni mwa mamilioni ya wananchi wa Afrika ambao watahitaji fursa za ajira kwa ajili ya kuleta na kuimarisha ustawi wao.
And I think if Africa is to achieve its objectives of taking advantage of its demographic dividend over this coming period, then all of us need to change this idea, because forecasts are not just Kwa sababu mwelekeo wetu wa mustakabali wetu ni kujielekeza katika kubadili maisha ya watu haya na kuhakikisha kuwa tunawapa matumaini, na hili linawezekana endapo tutaweka kwa vitendo haya mawazo yetu.
Naamini Afrika itanufaika na wingi huu wa watu kwa kipindi kijacho, na sisi sote tunapaswa kubadili wazo hili, Forecast in our district. We can change this. We can help those 3 out of 5 people. And while journeys are fueled by hope, the reality is they are only realized by teams. And it's teams that we are here together to discuss. Our mission to address the fundamental challenge of providing electricity to half of this continent's people, 300 million, who do not have access.
Na maono yetu ni kuhakikisha kwamba tunatoa umeme kwa nusu ya watu wa bara hili ambao ni milioni 300, na watu hawa milioni 300 wakipata umeme kitakuwa kichocheo kikubwa cha kutengeneza ajira.
This is just the critical first step. Them 300 is the cornerstone of a jobs agenda. It is not just about electricity. It is not just about clean cooking. It is not just about healthcare. It is about people and their optimism and their hope for them.
Sio swala tu la afya, sio swala tu la elimu, ni swala la watu na ustawi wao.
This is the cornerstone of a jobs agenda. It is the foundation of future development, and we would like to be your partners as we go forward.
Na hii ndiyo msingi wa maendeleo ya baadaye ya bara letu, na sisi tunapenda kuwa washirika wenu katika safari hii ya kufikia malengo haya.
To succeed, we all have to embrace a very simple truth. No one can do it alone.
Hakuna hata moja anaweza kufanya peke yake.
Governments cannot do it alone.
Katika mkutano huo, wakuu wa nchi wameridhia kusaini azimio la pamoja lililopewa jina la Azimio la Dar es Salaam kwa ajili ya kutengeneza mpango wa kufanikisha upatikanaji wa nishati ya umeme kwa Waafrika milioni 300. Katika mkutano huo, viongozi mbalimbali kutoka makampuni, wizara na taasisi za serikali wameweza kushiriki, ambapo wakizungumza wamesema mpango huo utakuwa na matokeo chanya ya kiuchumi kutokana na sekta ya nishati kuwa kiungo muhimu katika maendeleo ya bara la Afrika.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amekutana na kufanya mazungumzo na naibu mkurugenzi mtendaji shirika la fedha la kimataifa IMF Bo Ling, mazungumzo yaliyofanyika kando ya mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi na serikali wa Afrika uliofanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere JNICC jijini Dar es Salaam. Taarifa na Mohamed Jamal.
Katika mazungumzo hayo, makamu wa rais amelishukuru shirika la fedha la kimataifa IMF kwa kuendelea kuiunga mkono Tanzania kupitia programu mbalimbali ikiwemo dirisha la mikopo nafuu ya nyongeza ya kuchochea kasi ya kuimarisha uchumi baada ya janga la Uviko 19 na misukosuko itokanayo na vita, pamoja na programu ya kuimarisha uwezo wa nchi kukabiliana na changamoto zitokanazo na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Amesema kupitia programu hizo zimechangia ukuaji wa uchumi, kudhibiti mfumuko wa bei na ongezeko la mikopo kwa sekta binafsi.
So again, thank you. We have received a lot of support, and particularly during this the tenure of President Samia Suluhu Hassan. And indeed, it's because of that we are seeing fairly robust growth, stable inflation. We are seeing private sector credit increasing, and even the external sector is fairly, fairly good. But I wanted to point out just two things. One, really to appreciate the Resilience and Sustainability Facility, because climate finance for us is just too critical if we are to make progress towards the Paris Agreement goals. And of course, we have great ambitions, as everybody else should, because this is a global problem and a very serious one. So we look forward again to continued support from the fund, both technical, but also in terms of the mitigation and adaptation actions that we intend to take.
Kwa upande wake, naibu mkurugenzi mtendaji wa shirika la fedha la kimataifa IMF Bo Li ameipongeza Tanzania kwa kuimarisha uchumi na kufanikisha utekelezaji wa programu za ushirikiano ikiwemo programu kupitia ECF na RSF. Aidha, ameipongeza Tanzania kwa kutekeleza vyema programu ya ECF na kupata alama za juu katika tathmini ya 4 na kuwa nchi ya mfano iliyochaguliwa pamoja na Madagascar kutekeleza mpango wa utafutaji wa fedha za mazingira kutoka kwa wadau mbalimbali ikiwemo sekta binafsi, washirika wa maendeleo na Azaki.
Congratulations.
Thank you.
As you have mentioned, your economy is growing strongly. Inflation is steady, and your FX market is also stable. FX market liquidity continue to improve, and current account deficit is also narrowing. And growth-friendly fiscal consolidation is underway.
And in line with the IMF supported the ECF program. So again, congratulations for the strong performance of your economy. I think this strong performance reflects your reforms and your years and years of building up buffers and good policies. So we are very happy to see that.
Shukran sana Mohamed Jamal na taarifa hiyo. Serikali kupitia Wizara ya Afya imetoa gari moja na pikipiki 12 kwa ajili ya utekelezaji wa afua za chanjo mbalimbali ili kusaidia kufikia maeneo ambayo yamekuwa na changamoto ya usafiri ama kutofikika kwa urahisi. Kwa mwaka 2024 mkoa wa Kigoma ulifikia takriban asilimia 95 ya utoaji wa chanjo zote na kuweza kufikia malengo ya serikali ambayo yalielekeza mikoa yote walau kufikia asilimia hizo katika utoaji wa chanjo ya magonjwa mbalimbali. Taarifa na Isaac Iron Isaac.
Afua za chanjo ni miongoni mwa mikakati muhimu ya kuboresha afya ya jamii kwa kuzuia na kudhibiti magonjwa yanayoweza kuzuilika. Hata hivyo, utekelezaji wa afua hizi mara nyingi hutegemea uwepo wa miundombinu bora ya usafiri ambayo ina jukumu kubwa katika kuhakikisha chanjo inawafikia walengwa kwa wakati na kwa ufanisi.
Vifaa hivi vinatuhakikishia kuwa huduma za chanjo zinaweza sasa kupatikana kwa kila mtoto, zinaweza kufikia kila kaya, lakini jamii yote, bila ya kujali changamoto za umbali, bila ya kujali changamoto za ubora wa miundombinu, hasa hasa barabara. Sote tunafahamu tukifanikiwa kwenye hili, tunawaepusha watoto kupata magonjwa ambayo yatawafanya waendelee kuwa katika hali ya udhaifu katika kukua kwao kote. Itaathiri kukua kwao, lakini pia hata wakikua hataweza kushiriki kwenye kazi ya uzalishaji mali.
Na sasa kwa hapa mkoani Kigoma, usafiri wa uhakika unaenda kutoa fursa kwa wahudumu wa afya kutoa chanjo sanjari na kutoa elimu kwa wananchi.
Tunachanja angalau magonjwa 15 katika nchi yetu kwenye mpango huu wa chanjo, lakini tunachanja chanjo 9. Kwa hiyo unaona kwamba mzigo wa chanjo ambao unaenda katika ngazi ya halmashauri kwenda kwenye vituo vya afya unaongezeka kulingana na teknolojia inavyoongezeka. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumepata gari hii, sasa itakuwa ni rahisi kwetu kuweza kuhakikisha kwamba tunafikisha chanjo hizi kwenye halmashauri kwa wakati na wao wanaweza kuzifikisha kwenye vituo.
Tutaendelea kutoa elimu na tutaendelea kuwasukuma wananchi ili waone umuhimu wa chanjo kwa ajili ya mustakabali mzima wa watoto wao na maisha yao kwa jumla.
Uwepo wa usafiri wa uhakika ni nguzo muhimu katika kufanikisha afua za chanjo. Serikali, mashirika ya afya na wadau wa maendeleo wanapaswa kuwekeza katika miundombinu ya usafiri ili kuhakikisha chanjo zinawafikia walengwa kwa ufanisi. Nyuma yangu ni gari ambayo itakuwa ikifanya kazi ya chanjo sanjari na zile pikipiki 12. Lengo ni kufikia wakazi wote wa mkoa huu wa Kigoma, hasa wale ambao wako mpakani mwa nchi kama Kongo lakini pia Burundi. Lengo likiwa ni kuepukana na magonjwa ambayo yanaweza katibiwa kupitia chanjo. Isaac Aroni, Kigoma.
Asante Isaac Iron Isaac na taarifa hiyo. Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Nyang'hwale imepongeza utekelezaji wa miradi ya maendeleo kupitia ilani ya CCM wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 900, ambapo miongoni mwa miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa mabweni ya wanafunzi na nyumba za watumishi. Taarifa ya Joel Maduka kutoka Geita.
Akizungumza wakati wa ziara ya kutembelea na kukagua miradi hiyo, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Nyang'hwale Alhaji Adam Mtole amesema ameridhishwa na kasi ya utekelezaji wa miradi hiyo.
Utafikiri yalitolewa sehemu yakaja kuwekwa. Zamani tulizoea miradi, mnaweza mkaanzisha mradi ukakaa hata miaka 8 haujakamilika, lakini leo mradi unaletewa fedha za kuanzia chini mpaka kwenda kukamilisha. Haujaisha ule mradi tayari tena fedha zingine zimeletwa. Lakini yote yote hayo, Simba mwanamke Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaposema haijawahi kutokea, kwa kweli watu wao wanatuelewa, wasio wanatufasiri vingine. Watu walifanya, sio kwamba waliotangulia tunawabeza, hapana, lakini yeye kaenda mbali zaidi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale Grace Kingalame amesema serikali imefanya kazi kubwa kuhakikisha miradi yote inasimamiwa kwa umakini na kukidhi viwango vya ubora na thamani ya fedha zilizotolewa.
Husika kuja kusimamia miradi, kwanza DC ndo namba moja, lakini pia mkurugenzi na timu yake wanafanya kazi nzuri. Ndio maana hata ulipoanza darasa la kwanza tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, uliridhishwa na hali ya ujenzi. Kama ambavyo amesema katibu tawala, tunaendelea na ujenzi na wa kuenenda na watu ambao hawafiki site kusimamia shughuli zao. Mainjinia wanakuja, ndio maana hata ujenzi uko vizuri.
Nichukue fursa hii kwa niaba ya kata ya wananchi wa kata ya Nungwi. Kwanza kabisa niwashukuru wananchi kwa kuniunga mkono kwa ajili ya jitihada ya serikali ya Mheshimiwa Samia kwa ajili ya ujenzi huu wa madarasa ambapo serikali yetu imekuja kukamilisha.
Wakati wakisoma taarifa za utekelezaji wa miradi hiyo, mtendaji wa kijiji cha Liru Sekerwa Doto na mkuu wa shule ya sekondari Nyamakamba Mashauri Kasobi wameelezea mafanikio ya miradi ya ujenzi wa mabweni, madarasa na nyumba za walimu.
Mpaka sasa mradi uko kwenye hatua ya ukamilishaji. Matarajio. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unatarajia kukamilika mnamo tarehe 31 mwezi wa kwanza 2025.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Jumuiya ya Sekondari Nyabakamba inayofuraha kukukaribisha kwa dhati kabisa kuitembelea shule hii. Hakika tunakukaribisha sana, na ikikupendeza waweza kuchukua moja kati ya maombi yetu mawili ya vipaumbele ambayo ni kukamilishiwa nyumba ya mwalimu 2 in 1 ambayo boma lipo limejengwa kwa nguvu za wananchi tangu 2022 na lipo hatua ya lenta, pamoja na hosteli kwa ajili ya wanafunzi wa kike.
Ni ziara ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Nyang'hwale ambayo imelenga kutazama na kukagua miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa kupitia fedha za serikali kuu. Nikiripotia runinga ya TVE kutoka hapa wilayani Nyang'hwale mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka.
Ni taarifa yake Joel Maduka kutoka Geita. Kutokana na kukithiri kwa ubovu wa barabara za ndani ya halmashauri jiji la Arusha, jiji linatarajia kutatua changamoto hiyo baada ya kununua mitambo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 700 ambayo itatumika kutengeneza barabara hizo. Hazra Omar ana taarifa kutoka Arusha.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mitambo hiyo, mkurugenzi wa jiji la Arusha John Kayombo amewahakikishia wananchi kuwa barabara zote zitatengenezwa kwa haraka, hasa kipindi hiki cha msimu wa mvua.
Tuna barabara zetu ndogo ndogo ambazo wananchi wanapita kila siku asubuhi na jioni, kwa maana ya kwenda kujipatia kipato cha familia na shughuli za biashara. Mheshimiwa Mstahiki Meya, magari haya kwa maana ya malori mawili na hilo na huo mtambo mmoja yanakwenda kushughulika huko kuhakikisha kwamba zile bodaboda, maguta, wananchi wenyewe na gari zetu zile ndogo ndogo ambazo zinapita maeneo hayo zinapita bila changamoto. Nadhani wote ni mashahidi, mliona waheshimiwa madiwani wangu walikuwa wanaburuzwa kwenye maji. Kuna clip moja ilikuwa inatembea huko. Sasa waheshimiwa madiwani wangu, tembeni kifua mbele, hakuna diwani ataburuzwa kwenye maji tena kuanzia sasa. Mimi mkurugenzi wenu Mstahiki Meya na baraza la madiwani pamoja na wakuu wangu wa idara tumekaa chini tukafanya maamuzi haya.
Kwa upande wake, meya wa jiji la Arusha Maximilian Iranghe amewaomba madiwani na wananchi kwa ujumla kuhakikisha wanatunza mitambo hiyo ili iweze kuboresha barabara hizo kwa kipindi kirefu.
Pesa iliyotumika kununua mitambo hii ni pesa iliyotokana na mapato ya ndani ya halmashauri. Kwa maana nyingine, hii ni pesa ya wananchi wa halmashauri ya jiji la Arusha. Kwa hiyo mitambo hii pia chini ya usimamizi wa madiwani ni mitambo ya wananchi wa halmashauri ya jiji la Arusha. Rai yangu kwa wananchi wakisimamiwa na madiwani, tutunze mitambo hii. Ikitokea kuna ujanja ujanja kwa wafanyakazi ambao sio waadilifu wa kuchepusha mitambo hii kwenda kwenye shughuli ambazo sio sahihi, basi tupeni taarifa.
Nao baadhi ya wakazi wa jiji la Arusha pamoja na madiwani waliowahi kudumbukizwa kwenye maji yaliyotuama barabarani wanaeleza furaha yao baada ya kuzinduliwa kwa mitambo hiyo.
Naiomba ifike katika masoko yetu ya jiji la Arusha, mfano soko la Morombo. Soko la Morombo lina changamoto sana kwa sababu liko kwenye mkondo wa maji. Tunaomba watuangalie kwamba waje tumwagie vifusi, mtambo huu usambaze ili wananchi walioko pale waondokane na kero ya maji hasa msimu huu wa mvua.
Naamini madimbwi hazitakuwepo tena. Kwanza tuna magari ya kubeba kifusi ya kujaza kwenye maeneo ambayo itakuwa korofi, na sehemu kubwa sana barabara zile ambaye zina changamoto ambaye haina kiwango cha TARURA, tunaenda kuziba mashimo isiwepo katika maeneo yetu.
Hii itatusaidia sana kwa sababu barabara za ndani ya mitaa ni mibovu sana, zingine hazipitiki na wananchi wamekuwa wakilalamika, na hata kuna diwani aliyewahi kutumbukizwa kwenye maji machafu kwa sababu tu ya kero. Halikuwa kosa la diwani, lakini wao wananchi kwa sababu wamemchagua diwani wanaamini kila changamoto diwani anaweza kutatua. Sasa leo tumekuja kuzindua magreda, zitafanya kazi, na mimi niwaombe wananchi watoe ushirikiano mkubwa sana. Jiji la Arusha lina kata 25 na mitaa 154. Greda litazunguka maeneo yote.
Ni taarifa yake Hazra Omar kutoka Arusha. Wanafunzi wa shule ya sekondari Loyola ya jijini Dar es Salaam wametembelea mahabusu ya watoto iliyopo Upanga wilayani Kinondoni na kutoa misaada ya vifaa mbalimbali ikiwemo madawati, madaftari na vyakula, lengo likiwa ni kuwawezesha watoto waliopo mahabusu kujifunza na kuwa raia wema baadaye. Taarifa na Mrisho Mapeo.
Akizungumza jijini Dar es Salaam kwa niaba ya wanafunzi wenzake baada ya kukabidhi misaada hiyo, Asnati Abdallah ambaye ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Loyola amesema wanatambua kuwa watoto hao wapo kwenye mahabusu kutokana na kufanya makosa mbalimbali, lakini wanaamini kuwa wapo mahali hapo ili wajifunze, hivyo wanapaswa kusaidiwa.
Kuja hapa kuwatembelea wenzetu, kuwapa moyo, kuwaonyesha kwamba kuja hapa sio kwamba walifanya, ndio walifanya vitu, lakini sio kwamba walikosea au walifanya hivyo, lakini tunakuja kuwapa moyo ili kuwaonyesha kwamba tuko nje na sisi tunaona hali inayotokea. Tunakuja kuwapa zawadi, kuwapa mahitaji mbalimbali, kuwapa moyo na kuwaonyesha kwamba wakija hapa wanakuja kufundishwa mambo mema, ili wakitoka hata huko mtaani waweze kuja kuwa jamii mpya, jamii ambayo wasioweza kuja kufanya maovu. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo, kama sisi wasichana wa Loyola tunakuja hapa tukisema kwamba tunashukuru, pia tunaomba pia na hata ndugu wengine, wadau wengine, wanafunzi wengine kutoka shule mbalimbali, msisite kuja kuwatembelea, kwamba mkisema kwamba wamefanya maovu kuogopa, hapana. Tunakaribisha pia, wanahitaji msaada wenu, wanahitaji pia kila kitu kutoka kwenu.
Kwa upande wake, mkuu wa shule ya sekondari Loyola Padri Joseph Wafulo amesema utaratibu huo wa kuwahusisha watoto kupeleka misaada kwa makundi mbalimbali ya wenye uhitaji ni kuwajengea utamaduni wa kuwa na moyo wa upendo na huruma, huku msimamizi wa watoto wa kike Mwalimu Asnat Pasco akieleza kuwa kila mwaka wamekuwa wakirejesha kwa jamii ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha siku ya mtoto wa kike.
Tuna Loyola Girls Day. Ni siku ambao tunajaribu kuwahamasisha wasichana wajue lengo la maisha yao, hasa wakiwa hapa Loyola na baadaye. Na kutusaidia kufanya hii, tumewaalika wanafunzi wa zamani wa Loyola ili waelezee kama walivyo siku zile na jinsi vile walivyojifunza hapa Loyola imewasaidia. Wanafunzi hasa kwenye hotuba yangu nimehimiza kuwa na tabia njema, kufanya kazi.
Naye afisa ustawi wa jamii kutoka mahabusu ya watoto Isabela Shitindi ameshukuru kwa msaada huo, ambapo amewataka wadau wengine kutembelea watoto hao ambao wanahitaji kujifunza utaratibu sahihi wa maisha.
Uongozi wa kituo cha mahabusu ya watoto, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ujio wa uongozi mzima wa Loyola Sekondari pamoja na wanafunzi wote wa Loyola Sekondari kwa kuja kutembelea hapa mahabusu ya watoto leo, ikiwa ni siku ya mtoto wa kike na pia ni kutimiza miaka 50 ya shule ya sekondari ya Loyola. Asanteni sana kwa ujio wenu na pia asanteni kwa zawadi mlizotuletea kwa ajili ya watoto wetu. Tunashukuru, tunasema asante kwa kututambua kama kituo na kuwatambua watoto wetu kama wahitaji. Zawadi hizi kwetu ni faraja na pia ni tiba kwa watoto wetu, kwani wanajiona kwamba na wao ni sehemu katika jamii, kwamba jamii inawatambua na kuwakubali, kwa sababu katika jamii nje wanaonekana kama wametengwa, lakini kwa wenyewe kuwatembelea hapa wanaona kwamba wamekubalika katika jamii na wao pia ni sehemu ya jamii.